Kuzuia, koro ya kuzuia, kuchelewesha, kuharibu. La nne, andika, shetani akishindwa kuharibu anaamua kuachilia roho ya mauti au anaua ulivyovipata. Akishindwa kuzuia, akashindwa kuchelewesha, akashindwa kuharibu, cha mwisho anaamua kuua. Ni kama vile shetani anasema tukose wote. Unakuwa umeolewa, baada ya muda ndoa inavunjika, imekufa. Lakini ulikuwa so excited siku naolewa. Siku naolewa ulifurahi, usema sasa nimeolewa. Ukakaa mwaka mmoja tu kwenye ndoa, tayari ndoa imevunjika. Ni shetani kama anasema tuone kama mtakaa. Fungua kitabu kile cha Yohana mlango wa 10. Yohana mlango wa 10 mstari wa 10. Yohana 10:10. Yohana 10 mstari wa 10. Yohana 10 mstari ule wa 10, neno la Mungu linasema, Yohana 10 mstari ule wa 10. Neno la Mungu linasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Sema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Kila mwenye pumzi aseme amen. Nataka uone hilo neno kuiba, kuchinja na kuharibu. Sasa daka neno kuchinja, vinavyochinjwa vingi huwa haviishi, vinakufa. Kwa shetani anachowinda cha mwisho, akishindwa kwenye hizo mbinu zake tatu, anamwaga kuua. Anaua kabisa. Ulikuwa unakitegemea kitu kizuri, ulianzisha biashara, umepambana nayo wewe, umeanzisha yako kwa mradi, umefight kasife, umepambana wewe, umepambana, ulienda vizuri, ulienda vizuri, ghafla biashara ikaanza kukata, ukaenda kutafuta na mkopo sakosi, ukaileta, ukaingiza kwenye biashara. Shetani anapambana kuhakikisha hiyo biashara haiendelei. Akiona umepambana mpaka umekopea na mkopo, anakuja kuiua kabisa biashara. Unakuta mtu alikuwa na biashara inaenda vizuri, ghafla mtaji umekatika. Na anaanza kwanza kuuza. Wengine mlikopa hela ili muendelezee biashara, mkaweka dhamana kiwanja, mkaweka dhamana nyumba. Sasa angalia, shetani ameiharibu biashara mpaka imekufa. Na si tu biashara imekufa, na benki wanakuja kuuza nyumba ambayo hiyo nyumba hujajenga kwa mkopo. Kwa adui anakuja kuharibu mpaka kale kamtaji kadogo liko kwa nako anakaharibu. Na tunatangaza kila kilichokufa kikafufuke katika jina la Yesu. Wanaamini waseme amen.